Okay, mimi naitwa Professor Frederick Mtenzi, ni mkuu wa utafiti hapa Aga Khan University Institute for Educational Development. Huu mkutano wetu wa leo unaitwa Building Resilient Education Systems. Kikubwa ambacho tunakifanya hapa ni kwamba baada ya corona mifumo mingi sana ya hapa nchini na duniani kote ilivurugika, haikuwa tayari kujua kitu gani, namna ya kujiandaa. Na mfumo mmoja mkubwa uliovurugika kwa kiasi kikubwa ni utoaji wa elimu. Kwa hiyo tulifanya ambacho tulikuwa tunakiweza, na mpaka sasa hivi inaonekana tunaanza kurudi kwenye hali ya uhalisia wa utoaji wa elimu. Kwa hiyo huu mkutano hapa tunakutana kama wadau wa elimu kuongea namna ambavyo tutaanza kujenga mifumo ya elimu ambayo itaweza kuhimili matokeo kama haya ya corona. Uganda kulikuwa na Ebola, sasa hivi kuna ukame. Hivi vitu ni vitu ambavyo vitatokea, kwa sababu vitakuja, vitatokea, na vingi hatujui vitatokea lini. Ni vizuri tukaanza kujenga mifumo ambayo inakuwa imejiandaa. Kwa hiyo tunaposema resilient ni kuweza kujiandaa. Kwa hiyo tunajiandaaje? Tunajiandaaje kwa kuhakikisha kwamba walimu wamejengewa uwezo wa kufundisha, na sio tu kufundisha, lakini kufundisha kiasi kwamba wanafunzi wa kwetu wanaweza wakafika wakajisaidia wenyewe. La pili kubwa ni kuweza kutumia maendeleo ya sayansi na teknolojia kwenye kuhakikisha kwamba elimu inaweza kujifunza kutoka huko. Uzoefu huu ni kwamba kama Institute for Educational Development tumefanya tafiti nyingi sana, tumeshauri mashule na serikali, na tumekuwa hatufanyi tu tafiti hapa ndani, lakini tumekuwa tunafanya tafiti ambazo serikali inataka. Kwa hiyo serikali wamekuwa ni wadau wakubwa ambao tunafanya nao kazi, kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Elimu, wamekuwa wanatuambia vitu gani wanataka na sisi tumekuwa tunafanya. Tanzania kwa uhalisia tumefanya mkoa wa Lindi, ambako matokeo tuliyopata kule yanaweza yakatumika Tanzania nzima. Kwenye mradi huu, kwenye kusanyiko hili, sio tu kazi ambazo tumefanya Tanzania, lakini kazi ambazo tumefanya Kenya na Uganda. Kwa hiyo hapa tutakaa na kubadilishana uzoefu. Kwa hiyo kila serikali Kenya imeleta wawakilishi, sio wawakilishi tu, lakini ni watu ambao wanaleta uzoefu hapa. Uganda nao imeleta watu wao ambao wanaleta uzoefu hapa. Kama mlikuwepo kwenye ufunguzi, mtakuwa mmeona kwamba kila nchi imeleta uwakilishi ambao sio chini ya watu watano, ambao hawa watu wako kwenye kutengeneza sera na mifumo ya serikali Tanzania, Kenya na Uganda.
Naitwa Dr. Margaret Matonya, ni mkurugenzi ninayeshughulikia watoto wenye mahitaji maalum. Nipo hapa Aga Khan University kushiriki kwenye mkutano ambao tunajadiliana kuhusiana na namna ambavyo tulipambana na majanga ambayo hayatoi taarifa, lakini pia tulijifunza nini, lakini changamoto gani ambazo tulikabiliana nazo wakati wa kupambana na COVID-19. Lakini tuna nchi nyingine ambazo pia kama Uganda walipata changamoto ya Ebola, lakini pia tuna majanga mengine kama ya moto, tuna majanga ya mafuriko, tuna majanga ya milipuko mbalimbali ya miamba. Kwa hiyo tunaendelea kujadiliana katika kikao hiki, lakini mkutano huu ni muhimu sana kwa ajili ya East Africa kwa sababu kila watu walipambana na majanga kwa namna yao. Kwa hiyo leo tunakuja kushirikishana namna ambavyo tulipambana na hayo majanga, lakini pia kuna watu ambao walifunga shule kwa muda mrefu, kuna watu walifunga shule kwa muda mfupi. Tunakuja kuangalia kwa nini wengine walifunga kwa muda mrefu na kwa nini wengine walifunga kwa muda mfupi. Lakini katika kupambana Na majanga pia tuna uzoefu mbalimbali ambao tulijifunza. Kwa mfano Tanzania tulipata changamoto ya matumizi ya TEHAMA kwa ajili ya wanafunzi kujifunza wakiwa nyumbani, lakini pia tulipata changamoto ya namna ya kuwafikia watoto ambao wako mbali, yani wako kwenye remote areas au vijijini, namna ya kuwafikia, pamoja na vipindi vizuri tulivyokuwa navyo kwenye redio, pamoja na materials mbalimbali ambazo tulizisambaza, lakini pia tulipata ugumu huo. Lakini pia tunakuja kujadiliana namna ambavyo tunaweza tukajiandaa kwa ajili ya kukabiliana na majanga yasiyotoa taarifa au emergency pandemic. Nafikiri katika kujadiliana namna ya kupambana na majanga hayo, kwa sababu kila watu wana namna yao ambao wamejiandaa kwa ajili ya kupambana na hayo majanga. Kwa kila mtu atatoa uzoefu wake na mwishoni tutakuja tutatengeneza action plan au mpango mkakati wa pamoja wa namna ya kukabiliana na haya majanga yanapotokea.
Okay, asante sana. Mi naitwa Binerea Olik, ni director wa elimu kutoka nchini Kenya. Tumefika hapa Institute ya Aga Khan kwa mwaliko wa institute kwa yale yote tumekuwako tukifanya na hao after the pandemic COVID-19. Wametusaidia sana kueneza ma activities zetu kwa ministry. Ya kwanza tumepata kama wakati ule tulifunga mashule ilikuwako kama miezi 7, miezi 8 hivi. Watoto wetu walitakikana warudi shuleni hiyo COVID-19 ikiisha. Kwa hivyo lazima tungekuwako na mpangilio ya kuona watoto wamerudi shuleni vizuri na watoto pia wamekuwa katika ile harakati ambaye wanaweza kufikiria yale waliosoma kabla ya COVID-19 na kufunga vituo zetu za msingi na za sekondaria na yote hadi kituo kikuu. Aga Khan Foundation imetusaidia. Ya kwanza imetuletea programs ya ku-upgrade the teachers competency. Kwa Kenya tuko na new curriculum ambaye tumeiweka inaitwa competency based curriculum. Hii curriculum inahitaji a lot of activities, inahitaji maarifa mengi, inahitaji kufikiria pia na kuelekeza watoto ili wao wenyewe waweze kujifikiria na kusoma na kufanya vitu zao kama wataalamu wenyewe. Kwa hivyo Aga Khan imejumuika na one of our institution ambaye inafundisha walimu inaitwa KEMI. Hapo inafundisha walimu wetu jinsi ya kucope na the activities. Lakini pia kama serikali ya Kenya tulikuwako na mpangilio zetu za watoto kurudi shuleni. Hata wakati ule ambaye walikuwako huko nyumbani wakati wa COVID. Kwanza tulikuwako na program za radio kuwafundisha huko manyumbani kutumia radio. Tukawa pia na program ya SMS. Wanapatiwa activities through SMS za wazazi wao, kwa masimu za wazazi wao. Wanafanya hayo activities wamepatiwa, wanarudisha tena kwa simu, mwalimu anaweza kuangalia na kupatiana maoni kwa wazazi na kwa walimu kwa hayo. Tulikuwako pia na channel ya television ambayo ilikuwako inapatiana watoto mafunzo. Tuko na channel yetu ambayo iko katika Curriculum Development Center yetu, tunaita Kenya Institute of Curriculum Development. Ilikuwako inatoa programs na timetable kila wiki ya masomo kuanzia kichechea hapo ya ECD hadi kwa secondary level, ili watoto kila mara wako engage. Kulikuwako pia na Zoom learning kwa wale ambaye waliweza, na pia tulipatiana mavitabu. Kenya kila mtoto kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha nne, kila mtoto ako na kitabu ya all the activities moja kwa moja. Kwa hivyo hizi vitabu anaenda naye nyumbani kwao. Ilipokuwa sasa wakati wa COVID, tuliwapatia vitabu walienda naye nyumbani na kuambia kuendelea hata kuendelea na masomo wakiwa kule nyumbani.
Focus yetu ni walimu.
Na hiyo kazi walimu wanafanya, kwa sababu sisi tunajua kwamba mwalimu ni muhimu sana. Ukitaka kuendeleza chochote kwenye area ya education, lazima mweke mwalimu katikati. Sasa hii COVID-19 pandemic ilipotuchapa, iliharibu kila kitu. Wanafunzi wengi walitoka shuleni, unaona, wengi walipoteza wazazi, unaona, ama wana wagonjwa wenyewe wakatoka, na hata wengine wakaenda kutafuta inaitwaje, living, source of living, ili na sasa hawataki kurudi shuleni. Sasa ni muhimu sana to train walimu wawe na ile capacity kuvutia watoto shuleni, one, kuwavutia na kuwaweka shuleni. Vipi? Vile wanavyofundisha. Walimu pia waangaliwe. Kitu kimoja watu walisahau. Kwa miaka mingi sana tumeconcentrate na training ya walimu, tunawaambia fanyeni hivi, fanyeni hivi. COVID ilipotuchapa, ile kitu hatukujua kwamba walimu pia walikuwa affected. Sasa siku hizi kitu ambayo tumepata pia, walimu pia wellness yao inatakana kuangaliwa. Ukitaka mwalimu afundishe vizuri, pia mwangalie. Walimu wengi sana wana depression, wana stress, mambo nyingi sana ambazo zamani watu wako wakiangalia, wanafikiria tu nikishampa training anataka na kwenda kufundisha. Lakini sasa training yetu inachukua into this account, kumwangalia mwalimu, kumcapacitate pia, kuwa na awe a balanced person, unamshughulikia, alafu pia unampa training. Tuna encourage cooperation kati ya walimu na wazazi na community. Okay? Na pia sio mwalimu peke yake. Unajua msipotrain nini wakuu wa shule, kazi bure sana, kwa sababu mkuu ana decide nani ata kama hii itafanyika ama haitafanyika. Sasa one thing tumesema kwamba tunachukua walimu, tunachukua wakuu, okay? Hii project tunafanya sasa hivi ni ya kutrain tutors wa college, walimu wa colleges, ili hao nao wa train walimu wazuri ambao wanaweza deal na wanafunzi shuleni. Sasa sisi tunafuatia kutoka college mpaka darasani kule primary school. Hiyo ndio project yetu.